Kwa hamu na gamu na wanafunzi wa Njukini Sekondari Msingi katika safari ya kuelekea katika tauni ya Voi na kupitia Tsavo Magharibi ili kujionea wanyama. Ndio hao wameweza kujitayarisha ili kuanzia safari yao, na ukiweza mpiga picha ukiweza kuangalia hapa, ndio wanafunzi hao wameweza kujitayarisha na pia walimu wataweza kwenda, na natumai katika hiyo safari itakuwa safari nzuri na wataweza kujifurahia.
Yes. Mambo shwari eh? Ehe. Bado unajificha? Mambo shwari kabisa. Sawa kabisa.
Na naye mwalimu mkuu huyu hapa naye hatujui kama ataenda ama amekuja kutupea baraka, lakini hata tusikie mengi kutoka kwake. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Aha.
Na unaweza kuona leo ni siku muhimu katika shule ya msingi na sekondari msingi ya Njukini, na wanafunzi wako tayari kwenda katika safari, na hatujui utaenda ama maybe tusikie kutoka.
Kwanza kabisa ni siku ya kipekee, maana kwa miaka takriban 5 wanafunzi wa Njukini hawajasafiri wakatoka nje ya shule. Kwa hivyo nafurahi kuona wanafunzi wakiwa na furaha. Tutakuwa tunaandamana sote kuhakikisha kwamba safari inafanikiwa na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelimika huko mahali wanakoenda.
Na ni mambo magani unatarajia kutoka kwa wanafunzi baada ya hiyo safari?
Kwanza kabisa wakiwa huko natarajia kuwa na nidhamu ya hali ya juu na waweze kusikiza walimu ili waweze kupata manufaa yale ambayo wanatarajia kupata huko.
Naam, haya ndio ameweza kusema mwalimu mkuu. Pia walimu waweza kukosekana, maana wanafunzi hawawezi kaenda bila walimu. Hata niweze kuhoji mwalimu, sijui jina lake, lakini ataweza kutuambia kwa majina.
Asante, mimi naitwa Mwalimu Vincent Mugaka, na kwa hakika it has been a day that we have been waiting for anxiously. It has finally come and you can see by the look of things a good day imeanza kabisa mapema na asubuhi. Ni kwa hakika kwamba the students, the learners will enjoy the beautiful scenery of this Taveta region na pale ambapo wataenda na watasoma mengi. Mimi sina la ziada, lakini nasema kwamba hii hatua ambayo tumepiga kama Njukini Primary and Junior School is a good one, na pia academic wise it will be so great and it will be a positive impact to the learners. Thank you so much.
Lakini kabla sijaenda kidogo, leo unajihisi aje kama mwalimu wa sekondari msingi?
Kwa hakika furaha ambayo niko nayo siwezi kueleza kwa maneno. Nimesikia vizuri na nimehisi kwamba this is a good thing, na kila term, kila mhula naomba kwamba iweze kutendeka vile vile, sababu ni jambo ambalo ni la maana sana kwa wanafunzi, sababu it is a good thing to the learners in terms of academic wise.
Na haya ndio umeweza kusikia kutoka kwa mwalimu Bwana Vincent. Hata naweza kuangalia mwalimu jina lake sijui, naona ana furaha hadi maana meno ya mwisho imeweza kuonekana kwa majina.
Kwa majina ni Mwalimu Jacob. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu tunaenda safari ya mafundisho trip Voi, na na imani kwamba wanafunzi pia wataenjoy leo siku ya leo. Wataenjoy kwa sababu kuna mandhari mazuri tutakapokuwa tukienda, tutaona, tutapitia Tsavo hivyo tukienda.
Na hawa ni mwalimu Jacob na ameweza kutuambia leo pia ana enjoy na ameweza kufurahia kwenda katika safari.
Kwa salama kabisa, nashukuru Mungu nimefika hapa shuleni ili tuweze kusafiri pamoja.
Na je, kutokana na hii picha unaweza kuiona ni kitu gani unaweza kutuelezea sisi?
Vile ninavyoona mambo ni mazuri, watoto wameng'ara, walimu wako safi, wako ready kwenda na wanafunzi ili tuende kujifunza mambo mengi. Natamania watoto hawa, wanafunzi hawa wakaweze kujifunza mengi, na watakaporudi shuleni, ningeomba walimu wawape mtihani kuhusu unaohusiana na safari hiyo.
Na je, unajihisi aje? Una furaha ama la?
Nina furaha ambayo siwezi kueleza, lakini Mungu tu ndiye anajua. Hata unavyoona tabasamu zangu ni kumaanisha kwamba ninayo furaha tele.
Mimi mwenyewe sawa.
Kweli ni mambo mazuri ambayo yanaendelea, na maana hii inasaidia watoto hata nao wapate kusoma kutokana na yale ambayo wamekuwa wakisoma pale darasani, kupata nafasi ya kuyasoma kule nyanjani vile vile.
Naam, unavyoona hatuwezi kenda katika safari bila madereva ama piloti, na mnaweza kuona hapa ndio mapiloti ambapo wataweza kutuongoza ama kuendesha magari ambayo yanaweza kubeba wanafunzi. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Ngao Daniel, dereva wa basi ya Kilimanjaro Premier Academy.
Na ni mambo magani unayosubiria kutoka kwa wanafunzi na walimu, ama unasubiria mambo magani?
Ninayosubiri ni mambo mazuri na pia kuna changamoto. Kubeba watoto inataka akili.
Wow.
Mimi naitwa Pascal Mabia.
Na ni basi gani ambayo unaweza kuliendesha ambapo unaweza kubeba wanafunzi kuelekea katika safari?
Mimi niko basi la
Na ingapo changamoto inaweza kutokea kidogo, utaweza, ni mambo magani, hebu tueleze, ingawapo changamoto inaweza kutokea?
kama gani?
Tuseme gari kuharibika kidogo, kama vile, ni mambo magani unasubiria?
Hapo kuna mechanic grade 2.
Hayo ni mambo ya kawaida. Mimi pia ni mechanic.
Ndio.
Nashukuru kwanza kwa mpango mzima wote wa safari ya wanafunzi ili wakapate kuona mambo tofauti na yale ambao wamekuwa wakiyaona hapa Njukini, na pia wakajifunze na waone nchi ya Kenya pia. Nimekuja kuhakikisha wameenda vizuri, wametoka vizuri. Kwa leo sitakuwa pamoja, lakini natumai next time tutakuwa pamoja ili pia tutoke pamoja. Lakini kwa leo nawatakia kila laheri, safari njema, waende, Mungu awalinde, warudi salama, na pia wasome yale ambao walikuwa wanatarajia kusoma sehemu zile.
Asante sana.
Asante sana.
Na haya nimeweza kuyasikia kutokana na mwenyekiti wa shule ya msingi ya Njukini. Sina budi ila kuacha. Nikiripotia runinga Nana, langu jina ni Mark Kio.
Keep time. Mkiambiwa muende mahali, mnaenda vile mwalimu anawaeleza, na ule ambaye atakuwa na indiscipline, jina lake litaandikwa na ataletwa hapo kwa ofisi yetu atengenezwe. Sawa eh? Kwa hivyo hiyo nawatakia wakati mwema, na ni vizuri tuweke Mwenyezi Mungu katika safari yetu. Sawa eh? Tuombeni. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante. Ni kwa sababu ya siku hii njema ambayo umeifanya kwa ajili ya safari ya wanafunzi wa Njukini Primary. Bwana, tunaiweka mikononi mwako, waondokapo mahali hapa JSS, Mungu wa mbinguni ukatulinde, ukatuhifadhi, ili Bwana tukaona tumefika safari yetu mwisho na kurudi. Tunasema ni asante na tunaliinua jina lako. Asante pia ni kwa ajili ya walimu, asante kwa ajili ya mwalimu mkuu, asante kwa ajili ya wote wanaohusika, hata dereva, hata gari ambayo tunasafiria. Bwana, naomba Bwana ukailinde. Asante kwa kuwa ni Mungu mkuu, tunajiweka mikononi mwako tukiamini kwamba yote yanawezekana kwa ajili yako Mungu wa mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Anakuuliza vipi?
Nani anafunga? Kidogo ni kitu. Hata nichukue kidogo hao.
Kwani mimi napeana? Mimi napeana. Angalia klasi. Yaani klasi kabisa saa 2 na 20.